Nani huyo master code ambaye aliweza
Si unaona jana tumepata goli ambalo tumepata magoli mawili, lakini jamaa amepata goli alafu ikawa ndio hivyo tena, jamaa refari akalikataa na nini vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi refari ni kama alikuwa upande wetu, kwa sababu angesema achezeshe kwa haki, ile ilikuwa goli moja zuri sana ambalo wamenyima wale jamaa.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama wamedhulumiwa goli lao moja ambalo sisi tuliamua kupewa advantage.
Ndio. Ulitarajia siku hii ya leo kwa mnyama magoli mengi?
Hapana, mimi sikutarajia magoli mengi. Nilivyoona tu Simba amefuzu kule tayari kwa ameshinda kule kwa goli matatu. Hapa nikasema ngoja tu nikaangalie burudani tu, nikaangalie nikapoteze muda, lakini nilikuwa najua kabisa hakuna magoli mengi kwa sababu hakulikuwa hakuna haja yoyote Simba kuendelea kushinda magoli mengi kwa sababu tayari walikuwa washafuzu, tayari walikuwa washapata mtaji mkubwa sana away, tayari walikuwa yani hata nilivyokiona kikosi kasema hichi kikosi nilikuwa tu kukamilisha ratiba, lakini sio kwa ajili ya kupambana ile kutafuta matokeo ya kwamba magoli mengi.
Mwalimu wa Simba siku hii ya leo amefanya rotation, namna ambavyo alivyokichagua kile kikosi. Unaiona pira biliani limechezeka?
Ni kikosi kizuri, lakini mwalimu akaamua kuwapumzisha wale wachezaji wao ambao huwa wanaanza mara nyingi, akawachezesha hao ambao huwa hawaanzi. Na ndio maana ukiangalia hata first half kikosi cha Simba cha leo hakukuwa na yule forward kabisa, pure striker yule namba 9 hawakumchezesha. Ndio ujue kabisa Simba leo walikuwa hawana nia ya magoli mengi sana. Kipindi cha kwanza Simba leo kulikuwa hakuna mwalimu, hakuna Soa wala hakuna yule nani ambaye ni Mukwala. So kwa hiyo mwalimu alifanya vile, alikuwa anajua kabisa hawa hata tupange kikosi cha namba 3 hawawezi kutufunga.